Global Online TV. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news.
Chama kinaendelea kuimarika kwa sababu usisahau kwamba lengo la chama cha kisiasa ni kushika hatamu za dola. Kama chama hakina lengo hilo, kinakuwa ni pressure group, sio chama cha siasa. Sisi chama chetu tayari ni sehemu ya dola kwa upande wa Zanzibar. Kwanza, bado chama cha wananchi CUF ingawa ni sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa, lakini sicho ambacho kinashika hatamu. Kwa maneno mengine, kwa lugha nyingine, Waingereza wanasema sisi ni junior partners katika serikali hii. Junior partners. Na kwa mujibu wa katiba Zanzibar, chama ambacho anatoka rais ndio sera zao zinafuatwa. Kwa hivyo sera ambazo zinafuatwa so far ni za Chama cha Mapinduzi, ingawa wakati mwingine tukipata nafasi tunaziboresha sisi katika vikao vyetu vya Baraza la Mapinduzi. Lakini hata kusikiliza matangazo yao utasikia kwamba umma hakutokeza kwa wingi, na alafu nenda kalinganishe na mikutano ya wenzetu. Ni kwamba huu mfumo ni mpya, na huu wa serikali ya umoja wa kitaifa ni mpya, na kuna watu nakumbuka kwamba wakati wa kura maoni kupiga kwamba je, watu wanakubali wana serikali ya umoja wa kitaifa au la, kuna asilimia 33 walikataa. Sasa hii asilimia 33 bado ipo, na kila wakipata nafasi wanajaribu kuona vipi kutia visiki hii serikali ya umoja wa kitaifa isifanikiwe. Namshukuru Rais Shein kasema si mara moja si mara mbili kwamba kuna watu ambao walitazamia kwamba serikali hii haitofika hata miezi 6. Waliokamilisha miezi 6 wakadhania haitofika mwaka. Sasa tushamaliza karibu miaka 4 sasa na ipo bado. Kwa hivyo, lakini wale watu ambao hawakufurahishwa, hilo kwanza ni changamoto. Kwa hivyo kila kupata nafasi wanaweza kufanya vitendo ambavyo havisaidii kuendeleza mbele. Hii anasema kwamba ile spirit ya kufanya kazi pamoja. Lakini la pili, matatizo ya uchaguzi wa wabunge na hata rais ni kwamba bado hatujawa na uchaguzi huru na wa haki. Bado mateso, wanabambikizwa makesi, na ukiangalia hakuna sababu yoyote. Mtu anakuwa wakati mwingine anawekwa ndani miaka 3 miaka 4, alafu anakuwa acquitted, hakuna kesi. Na hizi kesi kila ukikaribia kwenye uchaguzi zinakuwa nyingi zaidi. Watu wanaingizwa, watu ambao sio wapiga kura wa jimbo lile kuja kupiga kura kwa nguvu. Kwa hivyo wanaweka nguvu kubwa sana Unguja, wakijua kwamba wakiwa uchaguzi huru na haki hali itakuwa tofauti. Na silaha yao kubwa wanayotumia zaidi ni kuwanyima wafuasi wa chama cha wananchi CUF na wapinzani wengine hii inayoitwa kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, ambacho ZanID, Zanzibar Identity Card. Na kama huna ZanID huwezi kuwa registered katika daftari la kudumu la wapiga kura. Sisi tuna thousands of thousands ya vijana ambao wana all qualifications, Masheha wanawablock, hawapati zana ID, kwa hivyo wanakuwa disqualified kuingia katika daftari la kudumu. Kwa hivyo hiyo ndio fahamu. Kwa hivyo nasema hili tusichukulie kwamba kuna Waislamu ambao wanawachukia Wakristo. Mimi sidhani kama hiyo ni kweli, isipokuwa kuna waovu katika jamii
Wanatumia.
wanatumia hiyo na pengine wana malengo yao wanafahamu wenyewe, lakini society ya Wazanzibar, jamii ya Kizanzibari, matendo kama haya wanayalani, wanayachukia na wanaonesha hasira zao, kwa sababu hata Waislamu wanafanyiwa hayo matendo. Hawa Waislamu wao nao sio kwamba wamenusurika na matendo hayo, hapana, na wao wanafanyiwa vile vile. Kwa hivyo ni waovu jumla, ufahamu, ambao wana malengo yao hatuwafahamu. Ni swala zima la kudhibiti madawa ya kulevya visiwani Zanzibar. Nikiri kwamba ni tatizo sugu, tatizo zito, na problem ambayo tunaipata Zanzibar ni kwamba Zanzibar ni visiwa, na visiwa wenyewe unajua kuna inlets mbalimbali. Sasa mbali na viwanja vya ndege kutumika au bandari kutumika, lakini kuna hizi, nadhani kwamba mfumo wa serikali tatu ni mzuri zaidi, akaambiwa kwenda kinyume na msimamo wa chama akaadhibiwa. Na sisi tumekuwa tayari kwamba tunge gharama taifa twende kwenye uchaguzi kwa sababu kumtia adabu tu. Sasa nasema katika mazingira kama haya, na wenzetu kila kusema kwamba sisi lazima serikali mbili, lazima serikali mbili, wanasema kufanya kura ya wasi, hata kama mapenzi yake mtu mwenyewe anaona kwamba huu mfumo una matatizo, lakini kwa woga tu wa kibinadamu, ona hivyo niseme ndio hapa atakuwa salama, hata kama mtu jasema kweli kusema kwamba mimi nasema ndio msimamo wangu. Marekani wanafanya kama hizi za wazi, lakini kwa sababu Marekani kuna haki na huadhibiwi kwa kutoa maoni yako. Lakini hapa nasema mtu anaangalia maslaha yake. Kesho kutwa tuna uchaguzi, kuna wajumbe wengi tu wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na kuna wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa ambao mara kwa mara sasa hivi Hamisi Hassan unafika mwezi wa pili sasa hayupo hapa, huko huko tu Ulaya. Kesho kutwa bwana anakwenda kusini. Kwa hivyo tunakwenda, lakini kusema kwamba demand ni Maalim Seif. Hata hiyo ya Kikwete, sidhani kama Kikwete anakwenda kila siku, na mara nyingi anakwenda kwa shughuli za kiserikali. Hapa kwenda anakwenda kwa shughuli za kiserikali. Kwa hiyo lazima wabainishe, mimi kama kwanza rais sina mamlaka Tanganyika. Mimi kama rais mamlaka yangu mwisho wangu Zanzibar, unafahamu? Kwa hivyo huwezi ukalinganisha Kikwete kwenda, kwa sababu Kikwete kila anakwenda kwa bomba la gesi, anakwenda kwa nini, mambo yote yana kiserikali zaidi kuliko kichama. Sasa chama kinapandia hapa. So there's that difference.
Maalim Seif Sharif Hamad atagombea urais wa Zanzibar mwaka.
Naam, kasema mara nyingi ila silifichi.
Sasa swali langu sasa liko hivi kwamba tokea mfumo wa vyama vingi umeanza, umekuwa ukiwakilisha CUF kwa muda wote kule Zanzibar. Nadhani kwamba ni wakati wa damu changa labda wa mtu mwingine.
Wakati mwingine anayo nafasi, sababu chama chetu ni chama huru, demokrasia. Kama mtu anahisi kwamba yeye anaweza kuwakilisha zaidi, wakati kufika chukue fomu ajaze, na chama chetu cha kidemokrasia kitaamua kwamba Maalim Seif sasa hivi basi kwa upande na gracefully ataka upande kumsha mtu mwingine. Kwa hivyo maamuzi hayo, nafasi hiyo ipo bado, Mtu akijihisi kwamba yeye mwenyewe anahisi kwamba sasa hivi wakati Maalim umefika pumzike, mimi nafaa zaidi, namkaribisha pumzike.
Wewe mwenyewe hujisikii kwamba ni wakati wa kupumzika?
Nisingeomba kwamba najisikia kwamba nipumzike, nisingeamua kama najisikia kwamba nipumzike, nisingeamua. Kwanza ikajulikana kwamba mimi kufika nilipofika Mwenyezi Mungu kaamua, lakini kuna sababu nikawemo katika kamati kuu, alafu nikawa mkurugenzi wa uchumi na mipango wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo nakwambia background ya mimi na Mzee Aboud Jumbe kwamba I'm what I am because of Aboud Jumbe. Kwa hiyo si kweli kwamba mimi halafu mtu huyu nimemsaliti, si kweli. Kwa hivyo wanaosema kwamba nilimsaliti kwa Mwalimu, na ujue kwamba background ya Mwalimu na Mzee Aboud Jumbe, hawa watu wamekuwa pamoja tangu wakati wa struggle for independence 1962. Mimi nimeingia katika mambo haya 77, lakini hawa toka 1950s wako pamoja, unafahamu. Na hata kufariki Mzee Karume ilikuwa pendekezo la Mwalimu kwamba Mzee Aboud Jumbe ndio take over. Kwa hivyo ile closeness walionayo, hivyo atokee kijana mdogo kama mimi niwe na uwezo huo wa kuwagombanisha watu wawili hao. Wanaosema hivyo hawajui background. Kwa hivyo sio kweli.
Sio kweli. Je, unaweza kutuambia wewe mwenyewe ilikuwaje?
Naweza kuambia, nilikuwa siwaambia, si siri hata. Kilichotokea kipindi kile ni kwamba niseme kwamba kulitokea kile kilichoitwa kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa Zanzibar.
Zanzibar. Samahani, mwaka gani ilikuwa?
That was 1982, 83, 83, 83. Sasa chanzo cha kuchafuka kwa hali ya hewa kisiasa ni kwamba walitokea watu Zanzibar wakahisi kwamba mamlaka yao yanadhibitiwa kutoka bara, kwa hivyo hawana hasa ule ya kudhibiti yale mamlaka yao ya kudhibiti yako huko, na ilijengwa dhana, kwa sababu mmoja alilofanya Maalim Aboud Jumbe ni kwamba alipofanya mabadiliko ya serikali alitia vijana wengi katika Baraza la Mapinduzi kwa nia njema ya kupata mawazo mapya tusonge mbele, lakini wenzake wahafidhina hawakufurahi na hatua ile.
Samahani?
Kwa hivyo ikawa chama changu mwakani kuna uwezekano tena jina langu kurudi. Hata kama sasa hivi hatafukuzwa mtu, lakini anaangalia mwakani. Kwa hiyo wanasema kwa mambo kama haya, mimi nadhani mtu anastahiki apewe fursa, ajisikie, atumie kura yake kwa jinsi dhamira yake mwenyewe inavyomuongoza.